Watu wamekuwa wakienda, lakini wanasahau kwamba ukishakuwa na Kristo, ukishakuwa na Yesu, kama wanasema wote waliompokea wapo uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini pia Biblia inasema wana wa Mungu ndio wanaosikia sauti ya baba yao, ndio wanaosikia. Sasa na kondoo anajua sauti ya mchungaji wake. Kwa unapookoka, unapofanyika mtoto wa Mungu, unapewa ule uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu kamili.
Amen.
Kwa tumekuwa tukienenda, tukitembea, tukifanya, tukitenda kila kitu. Ziko nyakati tunajua ni Roho Mtakatifu, lakini kuna nyakati tunashindwa kuelewa, anakuwa akizungumza lakini tunapuuza. Roho Mtakatifu amekuwa akisema lakini tunapuuza. Lakini kama tungekubali, kama tungekuwa wasikivu kiroho, mambo mengi tusingekuwa tunayaona kama ni mlima sasa hivi. Yaani Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema Mungu hafanyagi jambo bila kuwajulisha watu wake. Yaani hakuna kitu kipi ambacho kinatokea kwetu ambacho Roho Mtakatifu hakutuambia.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinatokea katika haya maisha.